Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kufungua biashara iliyofungwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ikitokea mmoja wetu au yoyote yule mwanafamilia biashara yake imefungwa, hafanyi mauzo, wateja hawamuoni, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanya hii tiba, tukifanya hizi dawa, tutakuwa ni wenye kutatua hilo tatizo. Basi tunatakiwa tufanyeje? Tunatakiwa tutafute majani ya mkunazi ya kutosha. Tutafute majani ya mkunazi ya kutosha. Tutafute ubani mashtaka. Tutafute karamful maiti. Alafu tutafute haltiti. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukishazipata dawa hizi nne, tutazichukua tutaweka kwenye sufuria ya maji. Sufuria ya maji ya kutosha. Tutatumbukiza dawa zetu, alafu tutaenda kuinjika jikoni. Baada ya kuinjika jikoni na kuchemka vizuri, alhamdulillahi rabbil alamin, tutachukua chungu chetu hicho tulichokiinjika chenye dawa ya maji, tutaenda kumwaga sehemu ya biashara. Tutaenda kumwaga sehemu ya biashara. Tutamwaga mwaga ienee sehemu yote, hayo maji yakiwa bado ni ya moto. Au kama vipi, tutapigia deki. Kama ni sehemu ya siminti, tutapigia deki katika hiyo sehemu kuanzia ndani mpaka mlangoni pale wateja wanapofikia. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanya hii dawa katika sehemu hiyo ya biashara, tutakuwa tumeshaondoa vifungo vya kichawi pamoja na vya kijini. Hiyo biashara itakuwa ni yenye kuonekana, ni yenye kupendeza na ni yenye kuvutia wateja kutoka sehemu mbalimbali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.